Hi guys, Bamutu Badiko leo tunapika kitu kinaitwa lambalamba nyonyo popsicle special kwa ajili ya wani yetu weekend hii, na ili joto la daa jamani, Mungu apendi. Anyway, sasa kikombe kimoja cha maji, tutaweka vijiko viwili vya kula vya custard powder, na kwa kutumia kijiko tutakoroga like so. Mchanganyiko wetu utakuwa una rangi ya njano, sijui orange, very pretty. Tutaweka pembeni. Ndani ya sufuria tutaenda kuweka maziwa, na haya ni nusu lita maziwa fresh, nusu lita kama hivyo, followed by mchanganyiko wetu ule wa custard. Tutaukoroga vizuri ili ule unga ambao umetulia chini upande juu. Tutapika hapa kwa moto mdogo, na wakati na nili mchanganyiko wetu unaendelea kuiva, tutaendelea kwa kuweka sukari. Tutaweka vijiko vitatu vya kula vya sukari pamoja na kifinyo cha chumvi, aka a pinch of salt. Tutaweka na kijiko cha chai cha vanilla essence na kupika mchanganyiko wetu mpaka uwe mzito. Unabidi uwe kama uji mwepesi. Let me show you. Unaona eh? Kama hivi consistency yako iwe kama hivi. Hapa tuko vizuri. Tutazima moto wetu na tutaenda kutransfer mchanganyiko wetu ndani ya bakuli safi. Na kabla ya kuendelea, kwanza lazima nibadilishe mchapio. Nimeenda kuchukua mchapio wangu wa chuma, unajua kustahimili shida huu. Anyway, tutaenda kuwhip ama kupiga piga mchanganyiko wetu kama hivyo, kisha tutaendelea kwa kuweka yogurt. Na hapa nitatumia yogurt za aina mbili. Natumia vanilla flavored yogurt pamoja na strawberry flavored yogurt. Tutamimina yogurt zetu, kisha tutaendelea kwa kuweka kijiko kizima chakula cha strawberry powder. Hizi ni strawberry ambazo zimekaushwa tu zikasagwa. Baada ya kuweka hivyo, tutatumia mchapio wetu, tutakoroga koroga, mix mix everything together, na baada ya hapo tutaenda kutransfer na kuweka mchanganyiko wetu ndani ya jug. Hapa nina popsicle mold jamani, hii ni ya silicone kama mnavyoiona, inafanana hivyo. Look at the color jamani, so so bright, so cute. Anyway, mchanganyiko wetu uko kwenye jug kama hivi, tutaenda kumimina, weka mpaka mold yako ijae. Na mimi hapa nimefanikiwa kutengeneza popsicles 11. Tutaenda kufunika silicone mold yetu kama hivyo kuhakikisha hamna kitu kinachovuja. Kisha tutachukua fimbo zetu za popsicle aka popsicle sticks na chomeka kama hivyo. Hakikisha umeacha cha kutosha kushika huku juu namna hiyo. This is good. Baada ya hapo tutaenda kuchukua mold yetu, tutaenda kuweka kwenye deep freezer overnight. Nitarudi asubuhi kukikucha niwaonyeshe jambo letu. Umeona tareteta teta. Hiyo kofia nakwambia ya Godfrey nimemwazima. Anyway, tutafungua mold yetu na kutoa popsicle moja. Oneni kitu cha lamba lamba nyonyo. Look at this. Oh my God, look at the color. Ona viflakes vya strawberry jamani, it's so good. Bila kupoteza, oh, mwenye Godfrey jamani. Sinaga amani ndani ya hii nyumba. Anyway, jamani, tukaonje. This is so good, so refreshing, so yum. Perfect. Bye guys.